Ndugu zangu, leo ningependa musikize mazungumzo baina ya mwana na baba, yaani baina ya Mzee Jomo Kenyatta kabla hajafariki na mtoto wake Uhuru Kenyatta, wakizungumzia kuhusu ukabila. Na hapo ndipo ninaposema mimi ni lazima tuyaangalie haya mambo kwa makini, kwa sababu tufahamu kwamba ukabila ni sumu. Yasikizeni haya mazungumzo baina ya baba na mtoto wake, kisha mutajibu. Shukran.
Sisi tunataka usalama katika nchi yetu. Sisi tunataka maendeleo katika nchi yetu. Sisi tunapigana na ukabila. Sisi tunapigana na ukabila kabisa, na yeyote atakayeleta ukabila katika nchi yetu, pahali Ingereza atakwenda tamfuata nyuma yake akale matako yake. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba nchi ya Kenya haina ukabila. Nchi ya Kenya haitatambua mtu yeyote ambaye anahubiri habari ya ukabila. Sisi tunataka Kenya moja, kutoka pande ya pwani mpaka juu. Sisi wote ni ndugu moja, sisi wote ni Wakenya, na nchi yetu ya Kenya itakuwa juu yetu kufanya kama tuwezavyo wenyewe kuiendesha. Na kwa hivyo, ndugu zanguni, leo tumekuja kufungua hospitali. Ni kwamba imefunguliwa, lakini tumekuja kuibariki, kusema sasa hospitali imefunguliwa. Na kwa hivyo mimi nasema kwa hasira, kwa hasira kuona wale ambao tunawaletea bahati wanathubutu kutaka kuharibu bahati hiyo. Faida gani wanaletea wananchi hapa? Kitu gani KPU? Wanasema dume dume kwa mama zenu dume. Wanaleta nini katika Kenya? Wanafanyia nini katika nchi hii ya Wajaluo? Wanafanya nini KPU? Tuambieni kitu gani? Hakuna, ni mdomo mtupu, kama punda vile analia katika msituni, hakuna kitu kingine. Lakini serikali yenu tukufu inafanya mengi kwa wananchi na itazidi kufanya mengi kwa wananchi. Kwa hivyo mimi nikiwa kiongozi wa serikali hii ya Kenya, mimi nasema siwezi kukubali mtu au vikundi vya watu kuchezea serikali yetu. Na mimi nataka kukwambia Bwana Ujingo, ukiniangalia kwa macho yote mawili, nimekwisha toa amri sasa hivi, hivyo vinyangarika vyako wasagwe kama unga.
Tumemsikia Mzee Jomo Kenyatta mwenyewe kabla hajakufa alisema kwamba ukabila ni sumu na hataki ukabila. Lakini tuwaona siasa za sasa watu wanaziendelezesha na ukabila. Na haya ndio maana nikasema kwamba ni lazima tukatae ukabila. Tutakapopiga kura tusipige kura kwa sababu ya kabila fulani. Tupige kura kwa sababu ya yule mtu kutenda kazi zake. Awe kabila lolote. Kabila lolote awe yule mtu. As long as yule mtu ataangalia maslahi ya watu wake, tutampa kura. Lakini hatutaki kunyanyaswa. Ukabila ndio unaharibu nchi. Sasa basi, juu ya yote hayo niliyosema, na sasa basi tumsikizeni huyu mtoto wake Uhuru, naye azungumza kitu gani. Hatujui lengo lake ni nini, lakini naona pia hapa pengine kuna ukabila ndani yake, lakini muyasikize na muyapime na muje na jawabu.
Na kama kwa ukweli wale ambao waliongea, kama unachoka na familia hii, unachoka na familia hii, sasa ni nafasi sijui ya nani.
Basi kama hiyo ndiyo thinking ama logic, hata mimi naweza nisimame hapa basi niseme kuna jamii tu mbili za Kenya ambazo zimetawala, labda ni nafasi ya jamii ingine pia kutawala. Au ni namna gani jameni? Au ni namna gani? Au ni namna gani? Au ni namna gani? Jamii za Kenya ni mingi, sio tu kuja kutupatupa maneno huko na hujui ni nini unasema, kulete hasira na uhasima kati ya Wakenya. We want one strong united Kenya of 48 million people. That is the nation that we seek, that is the nation that we desire. Kwa hivyo, hiyo ndiyo barabara ambaye sisi tutatembea. La mwisho na nimalizie, Brother Atwoli na wewe Senator Malala, musione simba amenyeshewa mufikirie ni paka. Kila kitu na wakati wake. Sisi ni wana demokrasia, we believe in democracy. Watu wapiga pige ile wanataka kupiga piga, waandike ile mabarua wanataka kuandika andika. I am in charge of this government and I am in control of what we are doing. Tunaelewana wenzangu? Sitaki mtu akunilecture mimi. I know where I am and I am very clear about where I am going. Tunaelewana wenzangu? Kwa hayo machache na mengi nasema Mungu awabariki na awalinde. Asanteni.
Ndugu zangu, tumemsikia Rais Uhuru akisema kwamba yeye ndiye in charge of the government na yeye ndiye anaye control the government. Sasa basi, fungueni akili, mupime wenyewe, muangalie, yuwafaa tumpokee, kama hafai pia tujulisheni. Manake BBI yaja hiyo, na hiyo BBI ndio itakuja tuletea tabu. Mshasikia hayo mazungumzo, yapimeni kwa makini kwenye fikra zenye upeo. Shukran.